Naelewa kabisa kwamba bunge letu tukufu liliweka sheria, na sheria ni kwamba mtu yoyote anayetembea na mwanafunzi yoyote aliyoko shule ya msingi au sekondari ni kitendo cha kubaka na kinaamuliwa kisheria, sio kwa sera, sio kwa matamko. Kwa hiyo kama kuna hilo tukio limetokea mpaka linaripotiwa, ina maana vyombo vya ulinzi na usalama vimeona. Kwa hiyo sheria zipo, nadhani ile miaka 15 na miaka 30 inawahusu wote wahusika. Kwa hiyo sio swala la Wizara ya Elimu, badala yake ni swala lililopo kisheria, ni misingi ambayo nchi kama nchi imejiwekea na imepitishwa na Bunge ambalo ndio tunajua ni baraza letu la kutunga sheria. Likishapitisha, utekelezaji unamhusu kila mtu. Kwa hiyo kama imetokea hicho kitu, na ndio maana labda nyewe wenzetu wanahabari mmeweza kukipata kwamba vyombo vya sheria vinachukua hatua, wanasema sheria inachukua mkondo wake, ndio hapo inapokwenda.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kuna taarifa zozote ambazo mmezipata toka wanafunzi wameanza kupumzika mpaka sasa hivi, matukio kadhaa hasa hizi za wao kuingiza kwenye ndoa, mimba za utotoni na kadhalika?
Sisi kitendo ambacho tumekifanya kama Wizara ya Elimu ni kuhakikisha watoto wanapata mwendelezo wa kusoma.
Na mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo mnazipokea kwa matukio kama haya niliyokutajia?
Hatuwezi kuyajua sasa hivi, manake kila mtoto yuko kwake. Kuna aliyoko Nkasi, kuna aliyoko huko kwetu Iringa, kuna aliyoko Mtwara, kuna aliyoko wapi. Kwa hiyo ishu kama kuna kitu kinatokea itakuwa sasa ni makosa ya jinai. Sisi tutaweza kuja kuanza kujua ni nini matokeo yake pale ambapo shule zitafunguliwa.
Na labda
Jua nani hajaja, tutafuatilia, na tumeshaweka, tumetengeneza tools ambaye hajaja, kuna tatizo gani lililomfanya asije, je, amekubana pale, ndio tutaweza kutoa taarifa. Sasa hivi hatuna uwezo wa kutoa taarifa.
Na juu ya hilo tumesikia kutakuwa na upimaji wa mimba wanafunzi watakaporejea shuleni.
Na hicho kitu naomba nikuthibitishie, wewe ulishawahi kusikia? Sisi ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunayohusika na mambo ya sera pamoja na miongozo. Hakuna sera yoyote, hakuna mwongozo wowote, hakuna waraka wowote unaoagiza hicho kitu. Kwa hiyo ningeomba hivi vitu vingine tuviache kama vilivyo.
Aha, kwamba wanafunzi hawatapimwa mimba, si ndio?
Hatuna hiyo sheria.
Okay.
Hatuna hilo agizo, hatuna huo utaratibu.
Kwa hiyo mtawapokea tu kama walivyo, mambo mengine mtakuwa mnafanya.
Ni kazi kubwa, ni watoto wanakuja kusoma, waje katika mazingira salama. Sasa hivi tunaangalia ni jinsi gani watoto, tunajaribu kuandaa kufanya maandalizi, ni jinsi gani watoto watarudi, watakaporudi tuhakikishe kwamba wanakuja pale shule zinakuwa ni mahali salama. Tumetoka kwenye maambukizi, ni jinsi gani wale walioathirika kwa njia moja au nyingine watafika, wataweza kusaidiwa wakarudi kwenye kazi. Ya Wizara ya Elimu ndio hiyo, sio nyingine.